Operesheni kubwa ya utafutaji na uokoaji imeendelea usiku kucha huko Texas baada ya kutokea kwa mafuriko yaliyosababisha vifo vya takriban watu 24 na kuwaacha wasichana wengi wakiwa hawajulikani walipo kwenye eneo lililokuwa wamekita kambi ya Wakristo majira ya kiangazi. Kulikuwa na onyo kidogo kwani mto Guadalupe uliongezeka kwa futi 26 sawa na mita 7.9 chini ya saa moja, na mafuriko yakafuata yaliyosomba nyumba zinazohamishika, magari na maeneo yaliyokuwa yanatumiwa na watu kwa ajili ya likizo ya weekend. Vikosi vya uokoaji bado vinatafuta hadi watoto 25 ambao walikuwa miongoni mwa wasichana 750 waliokuwa wamekita kambi eneo hilo, nje kidogo ya mji wa Kerrville, kilomita 104 sawa na maili 64.0 kaskazini magharibi mwa San Antonio. Hali ya tahadhari imetangazwa katika kaunti kadhaa ambapo barabara zimesombwa na maji na laini za mawasiliano zimekatika. Rais wa Marekani Donald Trump aliutaja mkasa huo kuwa wa kushtua na wa kutisha, huku ikulu ikiahidi msaada wa ziada. Chanzo ni BBC. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.